Na baadhi ya wabunge wameanzisha mchakato wa kubuni sheria itakayoharamisha michezo ya kamari miongoni mwa watu wenye umri wa chini ya miaka 25 kupitia hoja inayonuiwa kudhibiti michezo ya kamari humu nchini. Wabunge wanadai kuwa sekta hiyo imesheheni unyanyasaji huku baadhi ya waathiriwa wakijitoa uhai kufuatia visa vya Wakenya kadhaa kupoteza kiasi kikubwa cha fedha kwa kampuni za michezo ya kamari. Wabunge sasa wanataka sekta hiyo idhibitiwe, wakiongozwa na mbunge wa Nyeri mjini Maina Mathenge ambaye aliwasilisha hoja inayonuia kudhibiti sekta hiyo. Wabunge hao wanadai uraibu wa kamari umewafanya wanafunzi wengi kuacha shule.
Mr. Speaker, the fact that there is no control in this game has left our secondary school children and our young people in tertiary institutions addicted to betting under the guise of quick cash. Some of them even use money meant for school fees in these activities. No wonder we have very high truancy rates in schools, absentation from schools, very high dropout rates, and even very high failure to complete education rates. Mr. Speaker, incidences of suicide that we have seen in the rise, especially the young people, and among family members, as have a direct linkage to the financial ruin that families that can least afford to lose money are going through. It is important, Mr. Speaker, to note that this House, as a representative of the people, has a responsibility to safeguard the rights of Kenyans.
They induct millions of Kenyans and young people to betting. There is no way, there is no regulations or any form of knowing what are they supposed to do to make sure that they pick up the winners. So even the people that they purport to be winners, they are the same people probably that they have selected using their own means.
They don't even take time to read anymore. Because their minds, they are waiting for the results, either in the radio, either in TV, either in their phones, whether they have won or not.
There is increasing conmanship associated with gambling. And I'm sure many members of parliament have fallen victim of this petty conmanship, because now people are borrowing 500 shillings so that they can go and do gambling. And this money is borrowed at night, meaning our children leave home and go at night into the gambling opportunity areas.
Wazee tena wanaosifika wamezama kwenye kamari mpaka wengine wameuza mashamba, watoto wamekosa urithi. Tukiangalia wanawake wengi sana utawapata hata wamekaa kwa kona, unasikia mimi na bet, mimi na bet. Lakini huu ni wizi wa dhahiri kutoka katika hii industry. Ni wizi wa dhahiri kwa sababu wao wanatengeza mamilioni, lakini Wakenya wanaolengwa na kamari ni wale Wakenya wanyonge ambao hali zao ni duni. Pengine ameenda mjengo leo, anaingizwa kwenye kamari, anaona leo nimeshinda shilingi 200, wacha niongezee nitashinda 500. Pengine siku hiyo amepata 10,000 katika mjengo, anaweka yote kwenye kamari, pesa zinaenda zote. Wapata mtu ameamua kujitia kitanzi kwa sababu hali si hali katika maisha.